Kurudi alirudi na gun kadogo ka black, akanipoint kwa tumbo akiniambia anaweza ni I want to shoot you now.
Ni madai ambayo yangelimweka kibindoni mtu yeyote ambaye alimshambulia mwenzake na kutishia maisha yake. Lakini hadi sasa kisa cha naibu jaji mkuu Nancy Baraza kimekuwa tu gumzo mtaani, tofauti na kesi zingine zilizowaweka pabaya waheshimiwa au viongozi wa umma. Tarehe 6 Oktoba mwaka uliopita, mwanasiasa Stanley Livondo akadaiwa kumtolea bunduki na kumpiga kofi mlinda lango katika uwanja wa Nyayo palipokuwa pakifanywa mkutano wa hasimu wake Evans Kidero. Malalamishi yaliyofikishwa mahakamani na akafunguliwa kesi. Isitoshe, maafisa wa umma wanaelekezwa na sheria ya maadili ya maafisa wa umma kifungu cha 9, nikinukuu, kinamshinikiza afisa wa umma kujiendesha kwa njia ambayo haitapokonya heshima ofisi anayohudumu anapotekeleza shughuli rasmi. Na kipengee cha 20 hasa kinamwelekeza kuheshimu umma anapoendesha shughuli zake za kibinafsi na kuheshimu haki za watu nje ya ofisi chini ya sheria ya katiba inayolinda haki za watu na uhuru wao. Kisa ambacho kimetibua hamaki ya Wakenya kwa vigogo kudaiwa kuwa na maringo kupita kiasi. Na je, akiomba msamaha atasamehewa?
Ni ngumu. Ndio mama mwenyewe akasema kesi iende mbele, she is a lawyer, atapata kesi mbele na atadeal nayo. Nami nikaona ni vizuri venye amesema.
Hivyo basi baraza la tume ya mahakama litakapofanya kikao chake itakuwa wakati pia wa wao kutahiniwa ikiwa watatekeleza sheria kwa haki kwa jinsi inavyotekelezwa kwa Wakenya wengine wanapojipata kibindoni. Isabella Kituri, KTN Leo.